Tuangalie kisa cha baba yetu Adamu alayhi salam. Nabiyullahi Adamu alayhi salam aliumbwa na Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwanadamu wa kwanza, akawekwa peponi. Alipowekwa peponi alikuwa peke yake, akawa anazunguka kwenye pepo, kuna mito ya asali, kuna mito ya maziwa na kila kitu, lakini alikuwa hana raha, alikuwa anajisikia kivumvu, yani upweke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtia usingizi Adam, akalala. Alipolala akaumbwa kutokana na kibavu chake cha juu kabisa huku, akaumbwa mwanamke ambaye ni Hawa. Alipoamka Adam akamwona yule mwanamke, akamuuliza, man ant, wewe ni nani? Yule mwanamke akajibu shortcut kabisa, majibu mazuri, akamwambia mimi ni mwanamke. Akamuuliza tena, walima khuliqt, kwa nini umeumbwa? Akamwambia litaskuna ilai, mimi nimeumbwa ili utulizane kwangu mimi. Tunapata hapa kwamba Nabiyullahi Adam, baba yetu Adam, alikuwa hana utulivu, lakini alipoumbiwa mwanamke akapata utulivu. Ndio maana yule mwanamke alimwambia mimi nimeumbwa ili wewe upate utulivu kwangu. Kwa hiyo katika maisha ya ndoa, nikianza na wewe mwanaume, huwezi mwanaume ikiwa huna mke, umekaa hivi hivi peke yako, raha ya maisha huna wala utulivu huna. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuletea kina mama hawa ili tupate utulivu na wao nao wapate utulivu kwetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amewaumba nyinyi kutokana na nafsi moja ambayo ni Adamu alayhi salam, na akamuumbia au akaiumbia nafsi hiyo mke wake ambaye ni Hawa. Kwa nini? Ili Adamu apate utulivu. Kwa hiyo maisha ya mtu kukaa peke yake hawezi kupata utulivu mpaka awe na mwenzake, kama yalivyokuwa kwa baba yetu Adam alayhi salam. Haya ni machache katika ambayo tumekuandalia kupitia TV yetu Oasis, ambayo utapata katika kipindi cha Haya Ndiyo Maisha ya Ndoa. Leo kama tunakuzindua wewe ujue kwamba kuna jambo hili, inshallah fuatilia vipindi vyetu vitakavyofuata katika wakati mwingine na muda mwingine biidhnillah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.